Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu kesho.
Lakini sasa unajua mimi najiuliza kama kweli atakuwa amehusika kwenye haka katatizo kanakosemwa, unajua atakuwa ametuaibisha sana sisi wazee wa hiki kijiji.
Akena kakakubegije nakatudumu kukubeja umhayo gwenugo uluwibuja paka kakasababisha lufu lwa namhala ng'wigiso mzee Malando. Kakutuma kina kumegeja shunyanda ng'wenuyo.
Alafu ukizingatia alikuwa hataki binti yake aolewe na huyo kijana, kwa hiyo anaweza kufanya chochote ili kusudi msichana limkatae.
Hesha kukumia lulu shenishi. Igikule beja mhayo gokubalekanya bantu bitogilwe ubebe ng'wenekili ukugudula.
Tukete haiwezekani.
Abantu balibulaga kulwa ajili ya mapenzi. Ulubitogwa duhu abantu balibulaga boyi benekili. Abinyanda abingosha akucha kulwa sababu ya mapenzi. Ivi ukugudula gete ubalekanye nkana balekane kulwa ajili yake kwa bantu balilomela bazulile ubebe nanghwe ulikabalomela uzwalile.
Hapa busara na hekima inahitajika. Hii ni aibu, sio kwake tu, hata kwetu sisi wazee wa hapa kijijini. Sasa tunatakiwa kufanya kitu ili tuweze kusaidia aibu ya mzee mwenzetu pamoja na matabia yake, lakini tusaidie.
Ndugu wane nalilomba kinhu ishi. Tuje tukibone nanghwe, tuhoye nanghwe, tugeme ukunumela genaka agaleke. Ulu yoshindikana zaidi tumwitane nu mwenyekiti abize aliho. Ulu tuliyomba nanghwe kunu nanghwe aligwa nu mwenyekiti. Ili twitule sawa oyo kwikala alifatafata yeniyi nanghwe wakulile abize na masala. Yani munhu wakubiza alifatafata tu alifatafata tu, yani numwene giti giki alintogwa niyo shike okwe.
Kama hii ya mwenyekiti inaniingia kidogo, lakini nakwambie kochionana naye nyumbani kwake nyumbani kabisa, tunafika eti baba tumekuja kale kamzee kana kwa kama changanyikirwa akachelewi kutoka na mapanga, na mimi ninapojifahamu domishani koi, ndio maana naepushaka mengi. Najua kabisa sichelewi kumpasua pasua mashipande, ukajikuta tena unakuja kuniangalia kwenye ndoo kule, wanasemaka kujinyera kwenye ndoo.
Mchele.
Yeniyo nidebile ndugu wane, lakini kabla tutala kubeja umhayo gwenugo, ilibidi nu mwenyekiti tumanye nang'hwe wikale agumanile. Lulu likiza kutokea kubutongi nang'hwe alimanile shi, bujilanija nang'hwe lulu ng'wei ng'wenekili.
Maana wanasema kabana kunguru moka hufichana na mabawa. Sasa kwa mwenyekiti, wewe si unaenda kwenye shambani tomishani? Mimi naenda huku. Ngoja kwanza nimalize ninachokwenda kufanya. Natafuta kamuda. Baadaye mimi natakwenda tu kwa mwenyekiti natamuona. Sawa? Alafu nakimuona nakuletea limpate ile mcheresho. Lile mchejeresho. Yaani yale mazungumzo tukizungumza naye nakuletea. Akosha.
Oyomba mhayo gonghana. Unene nane nabukaga kuja ng'wipolu nalikachola mabugota, nalibona umunamili wane ng'wenuyu alininyemelea na homa wa malaria, naliyulala nasebile numili. Nakagagimbagule nize nagabeje nang'we hamo gakushika kunipija ndugu wane.
Babo, kashina katomishani kumbe bado unakunywa madawa ya mitishamba. Huamini kabisa kuhusu mambo ya madawa ya hospitali eti?
Ng'wana Mchele tulekanage ni yeniyo,
Ndio maana mimi najiuliza, wewe una miaka, unanizidi miaka karibu 20 na kitu, lakini mimi nazeeka na kuona wewe kakijana tu kama ka form 4.
tulekanage ni yeniyo Mchele.
Yeah.
Ubebe shikaga koyi unene naje nakachola mabugota genaya gaga. Bebe nahene lulu ndugu wane.
Sawa. Koi namekutamani sana. Nakuikomba.
Uligwa Mchele.
Ya. Ikidolo iza mwana hake no kutoja to ili anikiri anu tale nyanda.
Ama mihayo gako malaka andyaga hangi gagiko.
Sawa.
Nahene lulu.
Bebe Nyamiji, ina maana unamhala lulu ishili ung'wenheleja wayusuwasuwa gete ukunizunilija umhayo gwa kuja ukantola Selina unene. Alibuja giki umo wasalilile ujele nunene nakwiza nasale chene angu.
Ila baba jana niliongea naye ni kama vile alinielewa.
Degelekaga nakuwile, ubebe akwelelwe nulu adume ukukwelelwa, ila umhayo untale gete uSelina unene nantogilwe natina kuneka lazima nantole.
Wewe oa tu uniletee wifi nipate hapa wa kunisaidia na kukupikia.
Ukulibona makoye gako lulu, yaani ubebe ishida yako yimo duhu giki kize kandye kuzuga, inamana lulu kakubiza kizaga du lulu kwiza kuzuga du inamana itiho milimo yingi inamana ūwenaho gete.
Hata kama kwani tutakuwa tusaidizani hapa nyumbani, yeye atakuwa hafanyi kazi.
Sasa ubebe ilitatizo lyako limo duhu, ubebe ulidaka duhu kwiza kutumama duhu lakini utulolaga ubutaratibu maalumu. Ulidakilwa unshawishi unamhala ili anizunilije unene nantole uSelina. Ukugaiwa kawifi shauri yako lulu ukumala ukoyakoya bebe mabuli ukunge wite kinehe ulu natiho ukuyuzuga kila shene ubebe ukushitumama. Taka.
Toshi baba tena shida nene nayombile nang'hwe ung'wene alina hofu doho angu ubebe ng'wana wake angu umanile gete umo akutogilwe.
Sasa unene isho nalikuwila mhayo ugo ulidakilwa unilekele nene umhayo gwenugo kwasababu shakwandya mudebe gete unene nu Selina sawasawa na ndilo na minzi. Indilo ulu wiyinja umuminzi witula hansi nyumu lazima iche. Kwahiyo nunene nu Selina, uSelina ulu ugaya duhu mumaisha gane lazima unene nache. Ngunigayiwa nguyunibona nalishema duhu nalishema duhu, amabupu nose mukugabonela hanze.
Kwa hiyo wewe ukikaa mbali na Selina unakufa.
Kucha duhu kucha gete niyo nakubola bole bole, bole bole gete kwasababu bila Selina unene umumaisha gane shiliho kinhu shitale sana shiliyugaya. Lazima uSelina abizeho hihi.
Boke mimi naenda kuwa na mali jamani. Na nitahakikisha Alex namtuliza ananipatia ujauzito mwingine. Tena huyu sijamwamulia tu, ukali wote utamuisha, na hata kama atakataa huyu mtoto hatompata. Hapo ndipo nitakapo move on na mtoto wa mtu mwingine. Mimi ninachotaka ni ujauzito tu.
Mwanangu, mwanangu Boke. Hey, jamani, mbona una mawazo hivyo?
Hapana mama, niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Nakujua mwanangu, unawazia nini? Hebu niambie.
Amna, niko sawa.
Hapana, hauko sawa kwa sababu nakuelewa mwanangu. Jamani, hebu tabasamu basi hata kidogo. Hapo sawa.
Niko sawa mama mkubwa.
Hapo sawa. Mwanangu, mimi natoka kidogo, lakini usisahau kunitunzia chakula mchana.
Ndio mama. Sawa mama, lakini si unawahi kurudi?
Ndiyo, nitawahi kurudi kama nitamaliza mizunguko yangu mapema, lakini usisahau huyo mtoto humo ndani amelala. Nimekuona una mawazo mengi, unaweza ukamsahau kabisa.
Sawa mama, utanikuta. Na huyo jamaa nitamwangalia tu.
Aya, aya mwanangu, baadaye.
Haya, sawa mama.
Aya.
Unamjua huyo mzee vizuri, unavyomuona wewe anaingilika ni ng'ota amanile.
Hemu lekanaga nago agenago. Niyo ūnene nakuwīle lūlū gīkī ūSelina ūnene nakūntola, nilekelagi nene. Amaswala ga namhala ng'wenūyūyo nagelelage kūlī jele gete dūhū. Ūnene atūnidūja, nilekelagi nene. Bebe lindīlaga nakwenhele wifi.
Sawa, mimi nakuombea tu uoe ili mama siku akirudi akute mwenga hapa nyumbani.
Īmihayo lūlū, īmihayo sio ūkūyūyomba mara kinehe kinehe. Bebe ītaga gīkī ūnene leka nite mbatī nakasole ipanga naje ūkwishamba naje nakafyekefyeke amamita ago nakīge nakīgīle ili kusudi boya ūkūyūshepa bayūbītya amang'ombe gabo bize batūlisīja tūkūmala tūkoya. Īkwene nūkwendelea tūtendelea gahene shilīho shilīyūlishiwa tu. Sawa?
Sawa, mimi nitajitahidi, lakini haina shida, ila baadaye nitaenda kwa Jetruda.
Sawa. Bebe nahene sasa nakasole ipanga lūlū nene naje kūmbatī nakūkūsanga.
Sawa.
Ee.
Yaani huyu kaka huyu.
Jamani, hii simu ya matatizo gani? Inaniandikia emergency kweli wakati wa matatizo?
Felo, hem jaribu tena, pengine inaweza ikaita.
Labda atakuwa mapolini kwao, maana yeye na ng'ombe.
Mamdogo, mimi sina uhakika na ili hivi kweli anaweza akaenda polini wakati rafiki yake yupo katika hali ile.
Msubiri naita. NTEMI, pokea simu. Inaita tu. Napokei.
Mimi naona kama apokei ni bora tuachane naye tu. Hapa cha kufanya tujiandaeni, baadaye twende. Ukizingatia Jeremia anategemewa kwa mambo mengi sana jamani.
Hapo ndipo umeongea. Cha msingi tujiandae twende nyumbani kwao ili tukawape pole kwa yaliyojitokeza.
Itabidi tufanye hivyo kweli, maana hapa nilipo bado sijaamini, naona kama sinema. Ama kweli aliyesema msemo kwamba hujafa hujaumbika alikuwa ametuliza akili yake sana.
Ila kama ndio yule mzee amehusika katika hili, mimi naomba Mungu amlaani kabisa. Hivi kijana watu wamemkosea kitu gani mpaka leo anamfanya kuwa chizi vile?
Tatizo hataki kabisa Jeremia akaribiane na binti yake. Nadhani hiyo ndio sababu.
Sasa hata kama ndio kamfanyia hivyo, ndo wameachana.
Ila mimi nahisi kabisa aka kazi katakuwa ni kachawi.
Kwanza kamesababisha kifo cha mzee wa watu, mpaka saizi hatupo naye duniani. Halafu bado hajalizika, hajatosheka, amemfanya kijana wa watu amekuwa chizi. Saizi Jeremia amekuwa na kutembea na kukuta makopo barabarani. Kweli huyu mzee ni mkatili. Sijawahi kuona binadamu mwenye roho mbaya kiasi kile jamani.
Hem, tuachane na hayo kwanza. Tausi yuko wapi?
Wakati unanipigia simu nije, nilikuwa nimemaliza kuongea na Tausi. Tausi naye ana mambo yake. Hapa alikuwa ameniambia kwamba anaenda kumtafuta Minza ili ajue ni sababu gani iliyomfanya atusaliti.
Hii ni Tausi, nimeshamwambia swala la Minza. Aachane nayo, na tukiendelea kumfuatilia fuatilia hivi inaonekana kama ametuzidi kwa kila kitu.
Nyinyi wenyewe si mnamjua Tausi. Akiamua jambo lake huwa hataki kabisa kushauriwa mpaka liishe.
Hebu nyie achaneni naye. Kama mtu kaamua kukaa mbali na nyie, mkimlazimisha anaweza akawaletea matatizo. Cha msingi kaeni naye mbali.
Subiri akija nitaongea naye tena.
Lemi. Bebe Lemi.
Sengi kalame.
Ye kawateje nakawangu tukula mchele kwenuyo.
Naliza nali munzila.
Nahene.
Nashikaga.
Eli.
Kuya lulu.
Wabeja. Wabelelaga.
Sengi niyo nakayegano ho nenhela. Kwikale sengi siza gete.
Ne losheni ukaibona?
Ehe. Kashiloshe yeniyo.
Ehe.
Akape apayo. Nalohaga mabele.
Bebe.
Abaniki ba mumu nalibakanja. Myenda tawiza giki nilishitengele. Batinalo pye abaniki ba mumu batinalo.
Nalekubona.
Nalibakanja. Ntomanya dūhū lwinzī nabawīla.
Unang'aa. Sawa sawa.
Nenhelelwe nalīsengi.
Bebe nkoyi. Umayo mpya natali kumona bufumila dilu ale.
Ūmayombi akawīlwa na ntemi gīkī aje kūlūbaka. Aje akalang'hane ng'ombe, angū īng'ombe jitī na nang'hani.
Akwene ukwawisa. Alo mama Tedi.
Mama Tedi atīho, waja kūng'wabo.
Kukaya abo aletaki
Īlintemi likambumagūla witoloka.
kuntula gete. Bing'we obile kinesho nyanduyu.
Ntemi gete īlikalī lenīlo mbisanga ladichaga maleji dūhū baba ikalī kībi.
Jamani pole. Ali unang'ho obonile mingi. Angu nakigwa giki waliwenhile nkima.
Walīwenhile ikīma lyape ligeni igūngūhu gīkī līlī namatama.
Lyali.
Lījokoli dūhū mmalika matoke. Limiji lilīlomba ndoke dūhū. Ibibi dilū ndoke, mhīndī ndoke, būjikū ndoke.
Bebe lya kuminzi.
Munyanza mugatī?
Yaya Bukoba.
Kūnkoba?
Bukoba. Habe nabo bali bandoke.
Nasho chalongo.
Ehe. Alo nkima ng'wene lulu ali hali?
Alīho iki alīho nūlīmona. Biyangije ūja.
Nibūlī?
Ūnene aho ntemi aho namūja gīkī īlikīma īlo ūlyenhile ojile mbona noyile ūkūyūmona? Ūniwīla ojile kūng'wabo. Nūmūja alīsababu? Angū lisubaji.
Kusubala gete? Kusoboka. Nkima ntale. Aliyo ng'wibonelile mingi.
Lisubaji kibi. Alīyo nene ūmama Tedi olīng'winha ng'wichane nīyo haha moyo gete.
Untogilwe. Basi lūlū amo twīte mpango ūkang'witane. Kūlwanguno nalīhaya nahoye nang'hwe twibeje henaha tūnshoshe ūwifi wako. Kwela ayo ng'wene owizano mama. Sawasawa angu?
Sengi ahenaha ūtoningīja moto gete.
Nibūlī?
Īlintemi ūlyūnsanga ūwifi aha, hamo lyūnisinzīla nango ūbebe ūlū wīnga lyūnitūla.
Yaya tūkūtūla. Wībaga nalī sengi?
Angū.
Ehe. Tūgete ūsengi hū baba.
Ila nhana maana nūlū ūkasiminza ng'wibalabala nūlū mumapanda ūtaligwa sengi litanagwa, lakini amamayu mingī na mababa mingī lelo asengi na mami balībado. Ndio maana ūkitanwa gīkī Sengi wagaya mihayo.
Ehe.
Lina lawiza.
Giko. Lyawiza ulitogilwe.
Nalitogilwe.
Ulabyale kana ukitane wagaya mhayo angu.
Ehe, wagaya mhayo lina lawiza sana.
Giko. Ūbebe lūlū īhaha ūkamalīje īmilīmo īyo walūtūmamaga, ūje ūkang'witane ūmama Tedi, nalī namihayo yakwiza kūyomba nang'hwe.
Angu.
Sawa gete lūlū yaani lūlū tūnshoshe ng'wīnga ng'wenūyo wise owiza no.
Sawa. Sawa. Sawa, nalīnjīla.
Nahene. Nahene kamalījage.
Nīyo nayega gītī niwiza kale nīyene ītīho.
Giko lūlū. Angū shi.
Yani ūmo nalisanīgije yaninhaga natūmyenda tojaga kūsema pyabose.
Nahene.
Aha. Imekuwa vyema sana tumekutana. Hapa nilikuwa nyumbani kwako na bahati mbaya sijakukuta.
Kwanza shikamoo.
Huwa sinaga kawaida ya kuitikia salamu za watu wasiojielewa kama wewe. Sina. Na halafu nikwambie kitu. Hivi nikwambie nini ili uachane na binti yangu? Eh?
Hivi unajua nakushangaa unanifokea bila sababu eh? Mimi kuna ubaya gani nikikaa karibia na Zena?
Hapana. Una tabia mbaya. Na ndio maana umejikuta unaolewa na kaka yako. Na ndio maana sitaki upandikize mbegu mbaya kwa binti yako. Na hisi sasa hata mimba alionayo ni sababu yako wewe.
Hivi unajua nakuheshimu sana we mzee. Sasa naona huko unapoelekea unataka nikuvunjie heshima. Sasa nitafanya hivyo.
Heshima? Heshima? Heshima uliivunja pale ulipomrubuni binti yangu akaja kulala kwako na akasahau kuja kulala nyumbani kwangu. Hapo ndipo ulipoanza kuvunja heshima. Sasa basi, kabla sijafanya chochote, naomba uniambie Zena yuko wapi?
We mzee, nisikilize, sawa? Huyo Zena unayemsemea nimeachana naye toka jana, kaniaga anaenda kwa mjomba wake. Sasa nakushangaa wewe, sijui ni kwa nini unakuja tu hapa barabarani hata ujionei aibu, unaanza tu kunikoromea koromea tu. Sijui kwa nini unajivunjia heshima kiasi hicho.
Kwa unajifanya kumficha, si ndio? Kwa hiyo unafikiri hapo kwa mjomba wake ni mbali? Unafikiri ni mbali? Na ole wako nisimkute. Hapo ndipo utajua sura ya mzee Simoni ni aina gani.
Nisikilize nikwambie, umkute usimkute, mimi hayo hayanihusu, sawa? Alafu kitu kingine, iwe mwanzo na mwisho kuninyoshea mimi panga. Utanyoshea hao hao uliowazoea, ila sio mimi. Hii ni namba nyingine. Ndio.
Sikiliza. Hapa nimekuacha tu. Nimekuacha tu. Lakini usifikiri nimekuogopa. Dawa ya wajinga kama ninyi huwa ipo jikoni napikwa. Ikiiva utaijua.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza